Mpira basi mengine nasahau pia na mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Na umesema umefunga magoli 9 kwenye mechi 12, ni wastani mzuri kwenye mechi 13.
Mechi kama 13 hivi.
Na mimi nimetizama msimamo wa ligi daraja la kwanza. Timu yenu umesema inaitwa Hajra.
Ajara.
Hajra ndio timu inaongoza ligi kwenye mashabiki kwa hiki ambacho wanakifanya, kwa sababu tunafahamu hata kwenye masuala ya ubaguzi na vitu kama hivyo, lakini mtu unapokuwa unawafanyia kazi katika hali ya kawaida watu wanageuka.
Ongoza ligi.
Mashabiki wa timu yako, reception yao kwako au reaction yao kwako unapokuwa unafunga ikoje?
Na ni kubwa sana, lakini pia naweza nikasema toba kwa soka la Kuwait halina mashabiki kivile sana, umeona, hasa tukiwa kama vile tuna mechi, sio mashabiki wengi sana ambao wanaingia uwanjani, ni mashabiki kiasi tu, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu wananisupport vizuri na watu ambao wananipenda pia wananikubali. Sasa
Mashabiki kiasi hao ni hata ligi kuu au kwenye ligi yenu tu?
hata ligi kuu sio wengi sana.
Mm.
Lakini yani mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ni mwalimu, yani ni mtu ambaye ananikubali kwa kazi ambayo naifanya. Umeona pia hata wachezaji baadhi na nini kama hivyo wananisupport, na mashabiki na viongozi. Safi yani.
Wewe mwenyewe binafsi pamoja na wakala wako au meneja wako au watu wanaokusimamia kwa maana ya masuala yako ya uchezaji, malengo ni yapi labda ndani ya kipindi cha muda mfupi au muda wa kati au muda mrefu ujao? Malengo ni yapi kwenye karia yako, kwamba hapa Hajra unakocheza umefika, au kuna move nyingine kubwa zaidi ya hapo ambayo unataka kuifanya na imeshatokea tayari, au labda mkataba ukiisha tutakushuhudia unarudi nyumbani hapa Simba, Yanga au kwingineko? Malengo yako ndani ya muda mfupi au mrefu au wakati ujao ni yapi?
Unajua kwenye mpira kaka, jambo lolote linaweza likatokea. Inaweza ikatokea nikarudi nikacheza nyumbani, na pia inaweza ikatokea nikaendelea kwenda zaidi ya Mwenyezi Mungu ndo anajua nini hatima maisha yangu huko mbele. Lakini kwa upande wangu mimi Kuwait sijafika, wala kuna timu sijafika. Kwa upande wangu mimi Kuwait sijafika, wala kuna timu sijafika. Malengo yangu ni kucheza Europe, na naamini ipo siku tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atajalia nitafika huko. Kikubwa zaidi ni uhai, pumzi kama hivyo. Ndio mtu kishakuwa na afya njema, jambo lolote linaweza kufanyika kwa wakati wote.